Kuna minong'ono ambayo inaendelea haswa mara baada ya washindi wa tuzo za Tanzania Music Awards katika vipengele tofauti tofauti, huku msanii Diamond akinyakua tuzo tano na anaendeleza pale ambapo ameishia katika rekodi yake.
Diamond kachukua tuzo tano, tuzo gani na tuzo gani, tuzo gani, tuzo gani? Twende kwa point na fact.
Okay, katika tuzo tano ambazo za Diamond,
Tuzo gani na tuzo gani na tuzo gani? Niwekee
msanii bora wa kiume wa mwaka, wa kiume wa mwaka,
msanii bora, msanii bora nani?
wa kiume wa mwaka Diamond.
X. Nyingine
Okay. Video bora ya mwaka Achi.
Tiki. Mwingine
Best collaboration Juma Jux featuring Diamond Enjoy.
X. Nyingine
Best performance, best performer, yeah.
yaani mtumbuizaji bora X. Nyingine
Best music dance in Achi.
Tiki.
Ngapi hizo?
Tiki mbili, amefeli tatu. Tano, kapata tuzo tano. Tatu kwangu mimi hapa X. Mbili tiki. Video bora ya mwaka safi kabisa. Si ile achia ya Koffi Olomide, si ndio? Bonge la goma, bonge la video, nimependa. Na nini ingine umesema? Dance
Mtumbuizaji bora
mtumbuizaji bora X bana. Dance nini, si dance nini? Tiki. Mtumbuizaji bora X. Collab sijui X. Na
performance, mtumbuizaji bora,
umesema msanii bora X.
msanii bora wa kiume wa mwaka.
Nakuja sasa kwenye pointi za msingi. Msanii bora wa kiume wa mwaka na 2023 na 24, si ndio? Namba zake zinaongea Diamond mpaka apewe na msanii bora wa mwaka wa 2023 24. Yaani tukizungumza namba kuanzia Januari mpaka Desemba. Sawa bana? 23, sawa bana? Desemba no, ndio mpaka Desemba na Januari mpaka sasa hivi tuko mwezi wa 11, si ndio? Numbers za Diamond Platnumz kuanzia 23 mpaka sasa hivi zinaongea na alistahili kweli kupata msanii bora wa mwaka. Twende kwa fact na wa comment pale. Diamond kazi aliyofanya kuanzia Januari mwaka jana mpaka Desemba na mpaka Januari mwaka huu mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa, anastahili kuchukua tuzo ya msanii bora wa mwaka? Jibu linakuja, astahili. Hastahili kabisa. Kwa ngoma ipi? Labda tuende kwenye fact. Nataka unitajie nyimbo tatu au tano bora ambayo tunasema yes, Mwamba alideserve kuchukua msanii bora wa kiume wa Bongo Flava. Nyimbo ipi?
Kuna Yatapita,
Twende.
Shu,
Shu sio Bongo Flava. Shu ni piano.
ile tuzo umeelewa kwanza?
Achi ndio Bongo Flava, maana yake ameipiga Bongo Flava, amemshirikisha Koffi Olomide. Si ndio bana? Mimi na hiyo ni Bongo Flava, ni dance ya kibongo Flava, pure dance 4 ya kibongo Flava. Sawa, dance 4. Umeelewa? Sio unaelewa? Alafu kuna R&B, kuna dance, kuna hip hop, kuna rapper, au sio bana? Sio unaelewa? Hizi zote category tofauti hizi. Hip hop na rapper ni vitu vitu tofauti, unajua? Kwa hiyo ile video ilikuwa inastahili. Mimi kwangu mimi siwezi kudoubt.
Kwenye msanii bora wa kiume ndo na
Ila msanii bora wa kiume kafanya kitu gani? Haya, yatapita, Shu, Achi, na ipi nyingine?
Komasava.
Na 23 24 kwa Masava si juzi.
23 ndo kama hizo tatu.
24 25 ndio utaendea kwa Masava, 23 24.
23 ndo hizo naona hit song
I deserve kuchukua yeye msanii bora wa mwaka. But tunavunjana heshima. Eh? Tukiongea tunaonekana tunaongea sana. Tunawekana sawa, tunavunjiana heshima. Hakustahili kuchukua tuzo tano. Haya, okay. Tunakuja kwenye tuzo ya collab nini?
best collaboration.
Ehe. Mwenye nyimbo nani?
Juma Jux.
Jux kachukua tuzo. Nakuuliza.
Wale si wanagawana?
Hamnagawana vipi zile tuzo zinatolewa kwa mantiki? Amechukua kolabo bora ya mwaka, si ndio bana? Mwenye nyimbo yupo amechukua tuzo. Yaani mwenye nyimbo si Jux? Kachukua tuzo Jux.
Sasa sijajua hapo.
Ah, sina wewe umeuliza swali hapa.
Kwa pale wamepokea upande wa Diamond.
Sio kwa pale, maana yake ni pale Jux na tuzo zinagaiwa pale, kwani tunagaiwa nyumbani? Kwa sababu sema kwa pale. Ni pale pale.
Diamond mwenyewe kwenda pale alipokelewa.
Issue sio kwamba mtu anaenda kuchukua. Issue sio umepata tuzo. Aende akachukue inzi, shetani, Nani? Lakini tuzo si ya kwako? Hiyo haipingiki.
Wewe unataka kusemaje?
Kwa nini? Yaani ninapinga kwa sababu gani? Walia nani alipata ujasiri wa kumpa tuzo Diamond ya kolabo bora ya mwaka, alafu mwenye nyimbo mwenyewe hayupo? Wewe unaingia klini. Yaani nyumba nimejenga mimi afu sema nyumba ya kwako. Mwenye nyimbo Jux ni bonge la goma, enjoy. Mimi sipingi. Bongo flavor pure kabisa ile pale. Japo kwa walisample sample baadhi ya vitu fulani. Umesoma? Lakini kwa nini wamekuja kumpa Diamond tuzo? Alafu mwenye nyimbo hana tuzo? Mbona vichekesho hivi nyinyi? Lazima tuambiane ukweli. Yaani hiki ni bonge la kichekesho. Mwenye nyimbo hayupo. Hana tuzo. Sawa? Alafu wewe mwenye nyimbo aliyemshirikisha collab amechukua tuzo. Wameangalia vigezo vipi hapa? Ndugu yangu. Lazima tuongee ukweli. Ni mambo ajabu ajabu yanafanyika ndugu yangu. Sure. Jay Melody amekosa tuzo. Billnass kakosa tuzo. Mbosso kakosa tuzo. Mavokali kakosa tuzo. Si tuko sawa sisi?
Sarafina kakosa tuzo.
Yaani kwa nini mmeenda kumpa tuzo ya mtu eti collab bora ya mwaka alafu mwenye tuzo mwenye nyimbo mwenyewe hayupo? Kwa nini tuzo moja msienda kumpa Jay Melody? Eh? Hiyo tuzo moja kwa nini msingeenda kumpa Billnass au Mavokali? Mapo koko ile imenusa hadi chart za Billboard. Ngoma kubwa sana. Nandy amempa msanii bora wa kike wa kiume, no, msanii bora wa kike wa mwaka. Alistahili Nandy kuchukua msanii bora wa kike wa mwaka wakati mwaka jana kwa biza na ndoa na harusi na watoto wake analea. Mimi sipendi Zuchu, lakini Zuchu alikuwa na deserve kuchukua ile tuzo, kafanya kazi.
Lakini Zuchu kashachukua.
Sasa unachukuaje watu wawili?
Kuna tuzo.
Hamna tuzo watu wawili bwana.
Okay.
Mpira peke yake mkifungana labda ndo mnapata tuzo watu wawili.
Okay, manager, tungemaliza kwa Diamond kwanza kabla hujaja kwa Zuchu.
Sio meneja.
Tungemaliza kwanza.
Hakustahili kuchukua tuzo tano. Hakustahili kabisa. Na hawa sijui walipata ujasiri gani kumpa hizo tuzo zote. Wakati huyu mtu alishasema yeye hawezi kushiriki hizo tuzo toka mwaka juzi. Sasa aliwaambia hataki hizo mambo yao au? Wakampa tuzo ya heshima mwaka jana, si ndio? Tuzo ya heshima kwa simpe Mr Blue. Wameenda kumpa yeye.
Mr. Blue ana tuzo moja.
Yaani kwa kipi? Hana hata tuzo moja maskini ya Mungu. Na yeye ndio ameufanya vijana wote waimbe muziki wa Bongo Flava. Sisi tuko sahihi? Mmeenda kumpa mtu tuzo tano. Anastahili kutoa tuzo tano? Kwa kipi? Mwenye nyimbo mwenyewe hajapata nini tuzo. Kolabo amepewa yeye. Sisi tuko sahihi? Video bora amepewa yeye achi, sawa. Dance bora amepewa yeye. Ehe. Chino one apewe nini?
Msanii chipukizi.
Wewe Chino ni chipukizi. Chino one chipukizi kuna kudensi? So amempa dance nini tuzo ya dance kufanya chipukizi?
Diamond amechukua performance, msanii ambaye ana perform.
Ametumbuiza kitu gani bwana? Angepewa Rayvanny? Show gani Diamond tumesema amefanya show the best 2024 wapi?
Kwa kumpa mtu faida meneja. Je, kuna sifa gani ambazo mtu abidi awe nazo stagini ili awe best performance?
Mtumbuizaji bora anataka tuone kwanza show za ndani, Afrika Mashariki na Kati, Afrika Magharibi, Asia na dunia. Diamond kibongo bongo kafanya show gani?
Na utumbuizaji afanye nini katika utumbuizaji wake?
Sio afanye nini, nilishakwambia hivyo maana yake uelewe. Tuone kabisa mwamba amefanya kitu fulani. Ameenda pale kupiga show mambo ya bia bia mara mwisho hapo ilikuwa wapi pale? Akuchezea? Mtumbuizaji bora amechezea pale? Ah, lazima tuambiane kweli. Akatoka hapo akaenda Rwanda kwa Kagame, akasema sold out. Unakumbuka uliniuliza? Akuchezea?
Trace Music.
Achana test kwanza. Alienda kupiga show yeye kama yeye pale Rwanda, akasema sold out, unakumbuka? Unakumbuka? Akuchezea na wewe ndio ulikuja hapa. Alipotoka hapa akaenda Uganda hapa, Uganda hapo kwa 7 hapo. Akuchezea. Ah, taratibu, taratibu tuende taratibu hapa.
Kile kipindi cha siasa.
Taratibu.
Kile kipindi cha siasa.
Utajua wewe.
Aenda mtoto wake.
Usinitoe mchezoni. Hapa tunaweka mafansi waelewe. Utumbuizaji bora. Yaani show, yani umefanya kitu gani kwenye show tukasema yes, Diamond is the best 23 24 amekunguta hii show, makofi kidogo. Wapi? Show ipi? Ndio nimekuuliza hapa. Ya pale Biafra sijui wapi hapo, hapa sijui wapi, sijui hapa.
Kijitonyama.
Kijitonyama hapa alichezea hapa. Mpaka Chidi Benz akaongea akasema pua, mimi nilijaza pale. Akaenda Rwanda akachezea sold out. Akaenda Uganda akachezea. Akaenda Canada akachezea kutaka kuja kupiga Yanga Day hapo, unakumbuka? Akakaa huko huko. Alipotoka hapo akaalikwa. Sijui show wapi, sijui ilikuwa amevaa madude makubwa kama ya Harmonize yale. Unakumbuka? Anapigishwa show mchana kwa upe, hamna mtu. Sawa? Sasa nyinyi mnampaje eti mtumbuizaji bora wa mwaka kwa kipi alichokifanya? Sababu mngempa Rayvanny.
Sababu mngempa Harmonize ambaye tumeona kabisa amesubutu na 2023 anaenda huko, anaenda huko, anaenda huko, anaenda huko, anaondoka na kijiji. Mpaka mwaka huu ameenda huko, ameenda huko, ameondoka na kijiji. Rayvanny show za nje ndo anaongoza, akialikwa anafanya hivi. Naongopa. Mara ya kwanza alikuwa wapi hapo?
Tumeona mabala yake.
Sio umeona. Mara ya mwisho alialikwa sijui Sweden, sijui wapi ile, sijui ile. Wazungu wanalalamika pale. Mwamba akifanya hivi, wazungu wamefanya hivi.
Washa tochi.
Umeelewa sijui? Na kuna show moja sio Albania, sijui wapi Albania, sijui wapi, sijui ile. Hivi. Hapa mara ya mwisho imepiga wapi? Angola hapa. Angola hivi, yani tunaona kabisa kweli Rayvanny the best kuna show. Ualikwa usialikwa, lakini tunaona kabisa ukifika pale, unajua maana kualikwa ukifika pale watu wasikuelewe. Lakini Rayvanny akienda hata Ulaya akialikwa, wazungu wanawasha mataa, mnaona. Na aliposti show katikati hapa. Nani Rayvanny kwenye nini, kwenye account nini, kwenye account yake ya Instagram. Hamjaona? Kidogo angempa yeye basi, kwa sababu tumeona anachokifanya. Hata kama akialikwa tunaona kwenye mashow zake tunaona Harmonize, tunaona anaenda Ulaya, anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku, anaitangaza nchi ya Tanzania na dola tunaokota. Sawa?
Anarudi na nini?
Dola tunaokota sisi.
Kwa mnafurahia.
Sana lazima tufurahie. Sasa tusifurahie jasho lake.
Kwa Diamond akienda huko muokote.
Hata kule wakota atafanya kitu gani sasa? Shows zinafeli.
Okay, kwa hiyo hiyo category ya ngapi umesema? Ya tatu.
Ya tatu hii amefeli, yani ya kwa hii mtumbuizaji bora hii kafeli. Sawa bana, wamefeli kumpa Diamond. Collabo sijui nini, mnaanzaje kumkataa Jux hamjampa tuzo alafu mnampa huyu collabo tuzo? Feli ya vile vile. Upo na msanii bora mwaka, feli ya vile vile. Video bora na sijui dance dance nini sijui kuna achio, sawa. Achi bonge la dude bana limekungutwa mle ndani. Watu wamedance kweli, sema siala. Lakini hizi tuzo zingine hizi wangempa Jay Melody, huku wangempa Binazi, huku wengine huku wangempa hata Mavoko kidonani, Mavunani, mavokali mapo popo. Unajua zile una balance mchezo, unawapa kidogo damu changa nazo baadaye zifanye kazi. Sasa nyinyi kila siku mnampa kidingi hicho hicho. Masi tuze heshima, tuze heshima nini? Singempa Mr. Blue huko au kina Fandesela ambao wamefanya muziki wa Bongo Flava mpaka hawa tunaongelea sasa hivi hawa wamewaona hawa.
Au kina Dully Sykes.
Kina Dully Sykes, naam, hebu tia tano kidogo. Akina Dully Sykes. Hata ungempa Dudu Baya, Mr Nice, sio kwa baya. Ndo tuzo ya heshima, tuzo ya heshima Professor Jize, akina Sugu. Washapambana kwenye muziki wa Bongo Flava ndugu yangu. Unaona msee? Sasa mnakuja kumpa eti. Ah, ese. Mi bana, mi kwangu mimi failure. Ah, hii sio haki. Hii haiko sawa.